Sisi wote tulikuwepo hapa ni washiriki wa Maisha Plus na tupo hapa katika shindano la Maisha Plus. Shindano la Maisha Plus siku zote mshindi ni mmoja, lakini mshindi mmoja ni yule ambaye atakayekuwa amefanikiwa kupata milioni 30. Lakini sisi kwa Maisha Plus huwa tunasema washiriki wote ni washindi. Kwa nini tunasema wote washiriki wa Maisha Plus ni washindi? Kwa sababu mengi ambayo huwa tunayafanya Maisha Plus, walio wengi huko nje huwa hawayawezi kuyafanya. Mfano mdogo tu, sisi hapa tukiangalia, yani ukienda nyumbani ukikaa na watu 10, nafikiri ni watu labda wawili au mmoja au asipatikane kabisa atakayeweza kukwambia ameweza kulala kwa kutumia neti siku 3 na ameweza kujenga nyumba kama hizi siku 3. Uongo? Tukienda huko nje, mtu ukimwambia anaweza akashangaa akasema sio kweli, tumeigiza. Na hii ndio hali halisi ya kusema kwamba Maisha Plus huwa hawaigizi, wanafanya vitu reality. Kwa hiyo ninachotaka kuwaeleza wale ambao watakaopata bahati ya kuondoka ndani ya kijiji ni kwamba wajue hili ni shindano. Mwisho wa yote kitu hicho lazima kitokee. Lazima tupungue, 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 tutafikia wakati watakaobakia tutafanya 1, 2, 3. Lakini ninachotaka kuwapa moyo na kuwajengea uwezo ni kwamba muondoke na lengo la kwamba mimi midamu nimepita Maisha Plus, ni kuhakikisha kwamba mnaondoka katika mazingira tegemezi, mnaondoka katika yale mawazo kwamba siwezi au haiwezekani, mnaingia kwenye mawazo ya kwamba chochote kinawezekana kufanya wewe kama wewe.
Very soon is coming soon, na hatujui ni nani ataenda. Saizi sisi wote bado mioyo zinadunda, na niko sure hakuna mtu anataka kuenda hapa hivi, lakini hata kama hatutaki kuenda, tupende tusipende, ni lazima tupungue. So kwenye tutaenda ama wenye wataenda, hey, Mungu atusamehe sitaenda. So kwenye wataenda tunawaombea, na wenye watabaki pia tunawaombea, na tuendelee kushirikiana, tuendelee kukuwa na huo umoja.
Unity is the one thing that will build our countries. If at all we are divided, we shall be nowhere.
Tumekaa hapa, hakuna mtu yote amempiga mwenzake, hakuna mtu yote, yani kumekuwa na ule ugomvi ule, ndio kuna ile kukwaruzana kidogo kidogo hapa na hapa, hiyo ni ubinadamu wa kawaida, lakini yani hatuja kuwa na kitu kikubwa ambacho kimetufanya sisi tukafarakana kivyovyote vile. Hiyo ni achievement nyingine kubwa sana. Kwa sababu gani? Sisi sote ni vijana, we are youths, na youths na energy yao kuna vile huwa ni ngumu kuweka pamoja for such a long time na kukawa peacefully. So I'm really grateful for that, guys. I know ndio hatujui huko dunia za nje kunaendelea vipi, but I know kuna watu hata kama si wengi ambao wako proud of us.
Sisi ni kitu kimoja. Sasa hivi tumeshakuwa kitu kimoja. Ukiwa nyumbani, ukiwa labda wewe unatokea wapi? Iringa. Ukija Arusha unajua mimi Panieli nipo. Mimi nipo, kwa umeshajua kwamba una mtu Arusha. Ukienda Rwanda kuna mtu rafiki umeshampata. Na yote haya umempata kupitia nini? Maisha Plus.
I want to tell you guys, okay, I want to tell it to Masudi, Mr. Masudi. I want to thank him for creating this show. It's really something precious and something good to create this kind of show. Just like to put together all the people from East Africa, all the youth together to live in this kind of life. It's something really good because it teaches us like a lot in our lives. Whether I win or I don't win, like the 2 weeks I've spent here in Kijiji is really something Is more valuable than the 30 million shillings. So I really want to thank Mr. Masudi for creating this show, and I will pray for him so that this show may continue for several years like coming, even like forever.
Mi nimechukua fursa hii sababu naona watu tu ni kuagana na naweza enda na nikuwe sijawaaga. So kitu mi tunataka kuwaambia, nawashukuru tu nyi wote. Hizo siku zote tumekuwa hapa tumeishiani, yaani unajua tulikuwa tunaishi kama ndugu na watu wengine tulikuwa tujaionana, ilikuwanga tu ni WhatsApp tu, mtu anatuma picha, kufika hapo unapata hata hiyo sura hazifanani. So kitu mi tunaweza sema, nawashukuru tu nyi wote, licha ya kuwa tumetoka nchi tofauti, nini, different social backgrounds, tumejaribu kuishi kama familia. Yaani tu ile kitu naweza tu waambia, hiyo upendo tumekuwa nayo hapa hivi isiishe na Maisha Plus. Tukitoka huko nje, maisha huko nje itaendelea tu. Tunaweza tu toka hapa niendelee kuwa kahasla. Leonard pale atoke aende aokote pesa akuwe kibilionea. Lasa ile tu nikiwa tu mishemishe zangu za kutafuta, tukuje tupatane. Sasa unacheki sasa ile kitu iko kama ile upendo bado iko, utapata yenyewe hapo hivyo tutaokoleana. So mi point yangu nataka muunderline na mnote vizuri, mi nimewashukuru tu aje nchi yetu huko Kenya. Mama ilifika huku nikashtuka na ukarimu tu. Kenya sijaisikia msana kwambia kuja tukule.
Asante.
Leo hujafika Mombasa.
Hela iko chini na tumeplani kitu kikubwa, wote tufurahi nini, si ndio? Kwa hiyo mimi nitachangia mafuta ya kupikia robo.
Amina. Hii shilingi 50 haikuwa sadaka mpendwa. Nilishatoa sadaka. Yaani katika hesabu hizi kuna hela nilikuwa nimechanganya. Kwa hiyo nikawa nimezipunguza, kumbe hapa ikawa imebakia 50 yangu tu.
Yaani nilikuwa najizungumzia
Ah, okay. Amina. Haya, kwa hiyo kama kuna mwingine atakuwa na cha kutoa basi atakuja atawasilisha.
Sawa.
Kwa sababu tutatengeza kamati ya mapishi na nini, tutapiga mahesabu, tunanunua nini na nini, tutapika nini. Kwa hiyo wale ambao watakuwa na vya kuchangia basi watakuja kuona kamati. Kwa hiyo pia na mimi nitoe nafasi ya kuaga vile vile tena jamani. Mjitahidi wapendwa, yaani msiwe mnategemea mtu mmoja labda Kacheni tu ndo atoe neno la uzima au sifa basi asimame Grace. Inawezekana mimi nikaondoka na Kacheni akaondoka. Kwa hiyo mjitahidi kwamba mwingine anashika zamu kufundisha neno ili kanisa lisiendelee kubomoka, na huku mwingine anashika sifa anaendelea kuna nini, na hivi vitu tunaona hapa vinashuka. Inawezekana tukawa tumeondoka mimi na Kacheni kawa hakuna mwangalizi. Kwa hiyo mnajitahidi, yani wewe kama wewe jitoe, wewe kama wewe usiangalie sasa alijenga fulani, sasa alitafuta fulani, swali fulani watu fulani. Kwa hiyo hata wewe ulivyokaa unakuja unaangalia, kumbe hapa naenda kubomoka. Kwa hiyo unatafuta miti ya kufanya nini? Kuinulia. Kwa mikono ya baraka tusalimiane, Bwana asifiwe. Kwa mkono wa baraka tusalimiane, Bwana asifiwe. Oh Bwana asifiwe.
Yaani mkumbatiane kabisa.
Oh Bwana asifiwe. Oh Bwana asifiwe. Oh Bwana asifiwe. Kwa mkono wa baraka tusalimiane, Bwana asifiwe. Kwa mkono wa baraka tusalimiane, Bwana asifiwe.
Mbona nakunywa chai cup moja?
Kumbe anakuanga na akili.
Mbona kwa na akili?
Kumbe akili zimo. Sasa hivi nimezikurudishia. Nilikuwa nafikiri akili hazimo.
Alex,
hivi kweli? Wewe umechukua kapu zangu, mbona mnayachika hapa?
Mr. Handsome, yeah. Do you have bread?
Unaniangalia nini?
Haraka baraba, anza namba.
1,
Aha.
3, 4, 5, 6,
7,
8, 9, 10, 11,
12,
13, 14,
15, 17,
18,
19, 20,
21, 22.
23.
23.
24.
24.
25.
26, 27.
Aha. Moja. Yuko wapi? 28. Aha, tuko sawa. Haya, nataka tugawanyike, tuchanganyike.
Wake kwa waume. Wewe simama pale, wewe simama hapa, alafu Alex simama hapo. Haya, ita mama chap chap, ita mama.
Ah, Yasinda.
Ita mama. Ita mama. Ita mama.
Pili.
Call a lady's name.
Ita mama.
Pili.
Olive. Ita baba. Ita baba, ita baba.
Oh, baba.
Ita baba.
Call a father, male's name.
Ita baba. Frederick. Ita mama.
Pili.
Ita mama. Mama, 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 mama. Irene. Ita baba.
Kamba.
Ita mama, ita baba. Chap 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 chap.
Paniel.
Ita mama. Ita mama. Mama, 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 mama. Msaidieni mama, mama, mama. Alois nenda. Ita baba. Haya. Ita mama. Ita mama. Kacheni. Haya, ita baba.
Jembe.
Ita baba.
Baswali.
Haya, ita mama.
Zari.
Ita mama.
Grace.
Ita baba.
Kuja, kuja.
Ita baba.
Kaikezi.
Ita mama.
Tamasha.
Ita mama.
So.
So.
Ita baba.
Mwenye kofia.
Ita baba.
Marvin.
Chap chap. Ita baba.
Mavoko.
Haya, tumemaliza. Tunajiona tulivyo za timu.
Naam.
Nafikiri tumekamilika. Sawa? Kuna vitu hapa mimi ninavyo. Naviona hivi vitu hivi?
Naam.
Naviona hivi vitu eh? Hizi timu mbili nahitaji hizi picha nipate umbo ambalo linaloeleweka. Hizi ni maumbo kamili. Yapo maumbo mawili. Maumbo gani? Baada ya mkishaunga ndio mtajua haya ni maumbo gani. Sawa?
Naam.
Upo uwezekano vitu viko huku, picha iko huku au iko huku. Picha ya huku inaweza ikawa iko huku, ya huku nayo iko huku. Ni jinsi gani ya wewe kupata picha ya huku isiwe kirahisi rahisi tu. Kwa maana yangu ni nini? Timu ya kwanza katika hii timu mbili, timu ya kwanza itakayofanikiwa kukamilisha picha yake leo wanakuwa mabalozi wa kijiji hichi. Wale watakaoferi ni kwamba kuanzia kupika, kuwafulia na watakachokihitaji mtawapa kwa pesa zenu. Kama hawa wanashinda, nyinyi wakiwa washindi wa kwanza hawa kumaliza hawa, yani mtawafulia, mtawapikia, mtawaoshea maji kwa pesa zenu, kwa gharama zenu, watakachotaka. Na nyinyi yeyote atakayeshinda, dai unachotaka. Hao wapagazi watajua watafanya nini, nyinyi mfanikishe. Hatupiki umndani, hatutoki umndani mpaka hizi picha zimekamilika. Sasa hivi majiko yote namwaga maji, yote namwaga maji kuanzia sasa hivi. Nipe maji haya. Yaani kwa kifupi hatutakiwi tule mpaka tuhakikishe hili zoezi limekamilika. Hatuna uhakika wa kula mpaka hili zoezi limekamilika. Nipe maji wewe. Maana yangu ni kwamba hapa pikiki. Mwaga maji jikoni kwako hapo mwenyewe. Wale watakaokuwa wapagazi ndio watakiwa wawashe moto waje kutengenezea wewe huduma. Wewe uko wapi? Haya. Kwa hiyo tumeelewana. Haya, 1, 2, 3, kila timu ivamie eneo lake. Pole pole, hahitaji haraka.
Relax. Wait, wait, wait.
Yeah, this is perfect here.
Okay. Get that. Okay. Get that Huu ni mdomo huyu. Hii ni sura hii.
Jicho.
Hii ni jicho.
Ili sikio na ili sikio.
Yeah. Yeah, sikio. So possibility yake kwa hii maybe kwa hii side.
Hii sio sikio.
Simeomba kuna vitu vingine
Eh.
Ndio tunaanza sasa kwanza. Tukutana tuko misi huko ndo tunaenda huko.
Hiyo sio ya hapo.
That piece. This one.
Which one?
That one.
Hii angalia.
Geuza hivi.
Geuza hivi.
Geuza hivi.
Kwanza hii ni shape ya mtu ama?
Eh, huyu ni shape ya mtu.
Mnasikia? Ina maana sisi tunamuunda mtu. Hiyo hayo maneno ya kule.
Haya maneno tunaweka pembeni, ambaye anapata kipande cha hivi.
Hata ile pale. Hii ni glass.
Tutawatafuta pia. Tutawatafuta pia.
Sababu watakuja kutafuta kitu fulani.
Iko hapa. Si ndio hii hapa.
Ila ilisikia kwa hapa.
We need a piece here. We need a piece here. We need pieces here. I don't know about this one. Sijui kama hii Sijui kama hii inafit hapa.
Iko. Gani?
Let me see this Can it fit here?
Inafiti. Inazidi.
Hazifanani.
Inazidi.
Hii iko hivi, hii
Hapana, haizidi. Iko sawa, unaona? Sio kuwapelekea, sisi tunaenda kusema kile tunachokitaka. Wale ndo wanakuja kufuata na wao huku maneno ya
Bring that. Bring that.
Bazwari.
Baswari unaitwa. Unaitwa.
Njoo kwanza.
Uko serious?
Ah, tunaanza kushauriana kwanza.
Acha, tumalize hapa then tujue tunataka nini.
Sikia, kaa chini. Kaa chini kwanza, kaa chini kwanza usikize ushauri wa wenzio.
Kwa sababu mnajua anaweza jifanya anakuja kuangalia kuna nini kuomba kuna kuja kuangalia.
Kinachofanyika, wewe usiwapelekee, nenda kaombe kitu tunachokihitaji. Wao ndo wanakuja, wanajua kwamba kuna neno fulani halijapatikana, wanakuja wao.
Listen. This is okay.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Sasa usimuonyeshe sasa, wewe nenda kasema tu nahitaji kipande.
Natufanye kwanza hivi vitu.
It doesn't fit there.
Ule mdomo, kuna mdomo unakuwa
No.
Kuna mdomo huko.
No.
No.
This is not our mouth.
Mdomo Uso wa huyu.
You see it.
That is not ours.
No. So
We say it's not ours. Put it here.
Jamani, huyo mtu wetu, ule mdomo.
We need the pieces of eyes.
Yeah.
And the mouth.
Mouth. Yeah.
This is not ours.
Na mouth itakuwa huko.
Na pua pia. Bado hapa kuna pua. Na pua, mdomo, vyote viwili.
This is beards, right? This is beards.
Yeah.
The face is looking at this side.
Yeah.
Yeah.
We have that much.
So
kuna kitu kimoja nakiona hapa. Hivi kweli kwa kutazama kwetu hii ni I. Hii ni H.
Hii hapa.
Hii ni A. Tazama vizuri.
Hiyo ni H. Hiyo ni H.
Neno sio sawa hilo.
Si sawa. Hiyo ni H.
Unaona kweli hii ni A, hii ni A.
Hiyo ni H.
Hii hapa mnaona
K.
Eh?
Hii ni H.
Vizuri, hii ni U.
Hii ni H ama na K. Eh. Yeah. See the same.
Guys, listen. Listen. We need those pieces. We need piece for. Yani tunahitaji hiyo piece ya mdomo, tunahitaji piece ya macho na tunahitaji piece Ya pua.
na pua.
Na hata
What do we do now? What do we do now?
Sisi sasa hivi tuna neno pale.
Continue to see if the
Inatuonyesha kwamba sio hili hapa.
Hii ni part gani ya mwili? Ah, hii ni usogo msee. Cheki, hii ni kisogo. Unaona venye amesimama hivi? Hii yenye imeshikanishwa hivyo ni part ya nyuma. Juu hii ni masikio na hii ni kichwa na nyuma hapa.
Yaani ni hivi.
Ha? It's this part. Ni kisogo hivi. Na hiyo ni masikio. Yeah.
Mdomo sio hapo.
Hiyo mdomo si hapo.
Mdomo sio hapo.
Ah, weke pembeni, yani exchange tutafanya.
We got this.
Hapana.
This part is not ours. It's not ours. This one is not ours.
And also this is not ours.
My friend, what is this?
Ah, no.
Hii ni sikio lakini sio la kwetu. Huyu mtu wetu sikio lake limoja lionekana.
Eh.
Limoja linaonekana. Alafu anaongea.
No, Is for this one.
haya maneno huku. Haya maneno sio ya kwetu. So tunatazama kipande ambacho tuko nacho shida. Ni kipande gani? Mimi nakupa hicho unanipa nini? Unaona? Ndio la kufanya. Na haiwezekani tutakaa hivi saa nzima. Tumeshaona kwamba haya sio ya kwetu mapande. Mapande yetu haya hapa. Na hawajakwambia kwamba kuna picha wewe unatafuta wewe. Ni wewe ku create picha yako. Tuna vipande vingi hivi hapa na vinaonekana hivi, hatuna navyo vingi. Maana hii picha tujiconcentrate kwa kutengeneza hii hapa.
Pole pole.
Unanielewa?
Does this fit?
Yeah, it does fit. It does fit. It does fit. Haifiki.
Na kazi inaendelea safi sana. Hapa tunahitajiana na kitu ambacho mnakitaka Na mimi na kitu ambacho nakitaka.
Ambacho ni
unatupotezea wakati, ongea haraka haraka.
Naweza kwenda alafu utanitafuta na nitakwambia unanipotezea wakati. Inabidi sasa tudili. Inabidi tudili.
Ulikuwa unataka nini ati?
Wewe mtu wenu hapo na kipande chake cha sikio. So, pua lenye aliendani na sura yenu.
na
Bado hatujaipata.
Hatujaipata.
Labda babu ndio uko nayo, kamuulize babu.
Tutakupatia hilo pua ikiwa utatuletea vitu kama hizi ziko na rangi ya black black.
Niko na rangi ya black.
Uko na sasa tuletee hizo alafu
sasa inabidi tuletee hizo wote tunanilii.
Weza.
Bado hatujajua.
Hebu tuone sikio
Nipatie hiyo pua, nipatie hilo pua. Hapa ni biashara.
Subiri kwanza.
Wewe fanya hivi. Sikiliza. Fanya hivi, hebu kwanza tuangalie mambo yetu afu tutakuja huko. Nyie kama mmeweka mambo yenu sawa, bado sisi huko hatujaweka sawa. Kwa hiyo tukimaliza kupangilia tunakuja.
Safari njema.
Oya, hebu sikizeni.
Na sisi tutuki. Ili wote tuende sawa. Mchoro hujakamilika na hujakamilika basi.
Hizi ndio mshazivuruga tayari.
Hizi zile ndo zimetengenezeka na hizi.
Ila hii exactly kabisa ni miwani.
Ni miwani, miwani na pua sijui.
Hiki kichwa kimepinda.
Ngoja, nilichokwenda kufuata pale ni kutazama pisi gani wanazo. Hii hapa wanazo.
So possibility they in the cartoon.
Acha ubongo utumike sana.
Hapo muongee pole pole, ndio wanaongea pole pole, ndio midomo inapaa.
Hizo ni blanks completely. Na part kama hii. Na yeah. Wow, nice. Nice.
So, ndio kuna kitu kingine kinashuka hapa.
Sorry. Lakini tukisema nini nini hapa mimi sioni kitu tunatengeneza.
Kwa sababu ya hii
Wajapata. Hebu wacha kwanza niende niwadanganye nimepata pua. Nione wanatengeneza nini. Ni kama uanze kufikiria ati mchanga itakuwa sukari. Hii ni pua. Kuna pua hapa. This is poor nose. I need.
Endeni debate huko. Endeni debate huko.
Ngoja, ngoja kidogo.
Dili na mimi. Sogea sasa huku tuna dili na mimi.
Dili na yeye.
Negotiation unafanya na mimi.
Ngoja kidogo. Ngoja ule pole. Nakuomba usinisukume sawa.
Sikusukumi, geuka hivi. Geuka hivi nikuonesha. Sawa. Ongeeni.
Cheki. Ah. Hiyo ni dharau, nimeifeel vibaya. Wallahi.
Sio dharau.
Wewe umekuja hapo tukaongea vizuri. Mimi nikikuja mnaniharasi, mnanisukuma. Kwa nini mnanisukuma?
Mnanifukuza lakini usahau.
Ah, si poa.
Mnanifukuza lakini.
Si tumekusikiza, nyinyi mnanisukuma mnaniharasi, si ndio?
Nenda tukiona shida tutawaita. Bi maana nini? Hamtaki kuongea na mimi.
Kuna mtu alikusukuma?
Ah, kunisukuma lakini wananifukuza kisia kimaneno. So, Tusahau yale tunafanya kazi.
nimeifeel.
Tufanye kazi.
Nimeifeel, thank you. Asante sana.
Yaani utaji
Asante sana. Amshanionyesha dharau hata sitaki tena. Wale watu wamenionyesha dharau, nafika hapo watu wananianza kunisukuma. Toka toka. Ah, sikuinterfere manze, unaweza fikiria.
Tutaenda wawili wakikusukuma mimi.
Sawa.
Just relax. Play with the letters.
Hebu fanya hivi. Hizi ziachie. Hizi usizihold. Zisambaze hivi, usizikumbatie. Zisambaze.
Msiingie ndani wote huko.
Yeah, msiingie ndani wote, kuna nini jam mpaka hata kuwezi pangika.
Make those pieces, okay?
Utaambiana. Nyi wote mtapatana mbali na picha. Jote watu taka tuone zao. Nikupe peace, unipe peace.
Hiyo piece hiyo itakuwa lazima hiyo picha. Kama sio basi hiyo inakuja kufiti huku juu.
Lakini ukiondoa hii hapa, hii si hapa. Hii picha iko ni hapa hivi kitu hapa.
Umejileta.
Nimekuja tunaongea. So unajua sisi ni wafanya biashara, lazima tuelewane.
Okay, kitu tulikuwa tunafikiria, tulikuwa tunachangia na idea ni Of which najua haiwezekani.
Ngoja, unajua kitu kimoja hapa. Tusipoteze muda kwa kufikiria mbali.
Yeah.
Tupoteze muda kwa kufikiria kitu gani tunaweza tukafanya.
Yeah.
Sasa hivi, unaona? Kuna vipisi fulani nyie mnavyo. Tunavihitaji na kuna vipisi sisi tunavyo nyie mnavihitaji.
Yeah.
Acha kwanza tutumie kwanza fursa hii tu kwanza tutaweza kuna nini? Ikiwa itashindikana kila mtu kupata image yake peke yake, tutaunga.
Okay.
And the easy thing ni kwamba tu negotiate, mnataka nini?
Yeah.
If we have there, tunawaambia na sisi tunachotaka. Tuna exchange hicho kitu ambacho mnakitaka kwa wakati huo, tunawapa sisi ambacho tunakitaka kwa wakati huo.
Sawa sawa. So what we do, kuna kitu tunajaribu kuconnect hapa, tupate dakika moja ama mbili, tusha connect alafu tu figure out, tuangalie ni kitu ambayo hatuna, alafu nitakuita. Sawa sawa.
Sawa.
Poa. Cheki wale wasee wana wazo, wale wana wazo wamesema tu connect mahali pambao tutafika, tukiona kuna kipisi fulani tunahitaji, tunawaambia tunahitaji piece kama hii, na wao wanakuja na tuambia tunahitaji piece kama hii pia sisi. So tunajaribu tuna join mahali ambapo tutafika sasa, tutawaza kutoka hapo. Maonaje? Yeah.
Wenyewe wameshakuwa na idea kila kitu kilicho washakifanya. Unaona?
Yeah.
Vipisi wanavyokosa ndio shida, watakuja kuvichukua hapa alafu sisi tupate shida tena kufanya nini ya kuvipanga.
Oh, okay.
Babu, tupate picha moja.
sasa Ndio maana nimewaambia, ngoja sikiza. Nishawaambia, nishawaelezea, nikamwambia bado tunatafuta ile idea. Tukishapata ile idea sasa tutawaambia sasa ni piece gani tunataka na watuambie piece gani wanataka, alafu tunaweza tukawapatia.
Kwa vipisi ambavyo mmekalia.
Imekwenda hivi. Hapa sawa.
Goes here.
This is
the piece that completes here.
Hiyo ndio piece ambayo sisi tunaitaka.
Macho, jicho, sikio, si ndio? Sikio ndio hii.
It's cut like this. What we should do, we should fix. We should fix the.
Ngoja kwanza nipange, mnaona mmeshavurugwa tu.
Panga tu venye utapanga, wewe pange.
We should extend that there is space there, people go down.
Hii hapa. Mteremsheni chini kabisa.
Hizi zote hapa. Salmini.
Shanivurugia tayari, shasahau.
Shusha kabisa.
Nishasahau kweli.
Jiweke sawa, jiweke sawa.
Nishasahau. Mbona mimi nimerelax, nimeambia nishasahau ghafla.
Pull those pieces.
Nishasahau. Wapi vile nilikuwa nimeweka?
Sogea tu nyuma hiyo picha washushe chini.
Washushe chini.
Sukumeni chini kabisa. Ah, basi tumekatana na hii kichwa. Wape vichwa zao.
Yeah, so we need pieces of this.
Sitaje kabisa, sema tu wape karatasi zao.
Jane.
Look like that.
Kuna yale kama mkato, kuna mikato. Kuna mikato hapa ya wazi, haichorewi.
Kale pale.
Yeah. It's Kagame.
Nani hapo? Hapo.
Ah, usinge.
Kwani iko imeenda.
Na hizi box zingine zimejificha huku mfungoni. Nyingi nyingi kama hizi.
Nyingi ziko hapo, ziko empty.
Hazina kitu hizi Alex.
Hamna.
Hamna hiyo.
Hiyo hapana.
Nani?
Bado.
Chochote chenye nani?
Bado.
Ulete huko. Vikigoma kabisa basi ujue vya kule.
Yeah.
Hebu tujaribu kwanza kuumiza kichwa kuunganisha hivi.
Ile tayari lilishaunganishwa.
Bado halijakamilika.
Vipande hivyo viwili havipo, cha huku mwanzo na cha kule katikati hakuna.
Hiyo obviously iko huko kama iko. Sasa tuombe kwanza tuunganishe hili neno.
Unafikiri utawapa nini? Hamna kipande cha kugawa.
Sisi tufanye aje? Si bado mna hela. Tuvinunue.
Lakini si ni yakiwa wetu Irene.
Be?
Because tushamalizana na kichwa yake.
Na namba pieces kama hizi. Nini?
Unaona hii?
Mhm.
Karatasi ambayo iko kama
Hiyo sio ndevu.
Sio, sio, sio.
Hiyo si hapo.
Sio.
Si hapo. Angalia tu piece itakuonyesha yenye ina fit. Zile MT zote hamna MT hapa. No.
Sio. Sio, sio. Sio, toa.
Yaani ukishasema sio mtu uchomoa kabisa toa.
Hamna kitu kama Yeah.
That can work. Hii ni hapo.
Sawa.
Hapo sawa.
Sawa. Bado hapa. Inavyoonekana hivi sio vya kwetu hivi. Vinavyoonekana hivi sio vyetu. Vinavyoonekana hivi sio vya kwetu hivi hivi.
Hiyo ni yetu.
Nacheka hapo.
Sisi tulikuwa nataka kuna kipande cha sikio kimebakia. Sikio, kuna kipande cha mdomo, kipande tuwapeni, alafu kuna kipande cha maneno, maandishi. Mkutugea tu kimalizie.
Halafu sisi tunahitaji hicho kipande cha maneno.
Vimewajalia. Sasa nyinyi vya kwenu viko kule.
Tumekusikia, hata sisi tunataka hivyo vipande.
Haifai kuwa hivyo. Hauwezi ukashika decision.
Sawa. So wacha tuongee nao alafu tuangalie ni wacha ni washauri.
Washauri, alafu sisi tuite tuwapeni vipande vyenu.
Unafaa tukubaliane kwanza ndugu yangu.
Hapa tunatengeneza nini? Kama tunatengeneza maneno
Tunafanya kitu bila kiongozi.
Tusipate adhabu wala nini, yale maneno tu babu kutupa changamoto.
Sawa. Sasa iko hivi. Shida, tatizo moja, hawajatuambia ni nini wanataka. Maanake wanasema wana sikio na wana pua na wana mdomo.
Na sisi tuna pua.
Sisi tuna pua. Lakini na wanasema wana mdomo.
Nyamaza Asebi, ngoja tumsikize Alex.
Unasikia? Sasa hivyo ndio wameniambia wana hizo vitu vitatu, wana maneno, wana pua, wana mdomo. Sasa wakatuambia wanaweza tupa maneno ama wanaweza tupa sikio ama wanaweza tupa mdomo. But tatizo ni kitu yenyewe wamekataa kuniambia ni nini wanataka. Wacha kwanza tu find out wanataka nini exactly. Yeah, wanataka nini?
Ngoja njoo niwapatie, ngoja niwapatie idea. Mnajua wale wakisema wanataka kitu, tusiwapatie kile kitu ambacho hapa kwetu kiko kingi. Unaona kwa mfano unaona hii picha ya mistari. Hizi picha za mistari tuko nazo ni kidogo, kumaanisha wao wako nazo nyingi, wakipata hizi kidogo wanamaliza. Kwa hivyo hizi tusiwapatie. Alafu na nini nyingine?
Umemaliza niongee?
Hebu ongea.
Ama tuwape hizi zenye hazijachorwa zote.
Hatuwezi.
Tungekuwa tushamaliza saa hii. Ama watupe basi pieces zao tufanye zote. Hiyo ndio wanataka. Wako na ushindi kichwa lakini hawafikiri nini inaendelea hapa. You know, this is hii ni end ya glasses. Mtu wao ako na glasses. Ako na miwani. Wow. Hii ni yao. Si yetu. Hiyo si ya kwetu. Hiyo ni yao.
Miwani hizi
Eh, hizi onekana hii side. Hiyo si yetu pia.
Sikizeni, kuna wazo. Anasema nampiki mtu mmoja hapa. Na wao nampiki mtu mmoja. Anaenda kule. Tunapishana. Anaenda kule tunakubaliana sekunde 2. Anapiki vitu ambavyo anaona vina miss hapa. Na yule anakuja anapiki vitu ambavyo vina miss kule kwao. Tuna move.
Ah, so mtu mmoja tu ndio anaona nini inaendelea. Wakikubali.
Wakikubali.
Tatizo ni moja kutokubali kwao.
Nani anakaa reasonable kwa hiyo group? Achana na Alex. Alex anaweza kuwa reasonable, si ndio?
Unajua kubwa nini? Wale bado hawajapata mpaka sasa nini? Cha kuonekana hapo kimemisi.
Yeah. They pick one person, but they have to get the suggestion. We get someone reasonable. This Alex is like, he goes and shares the idea with him, and then Alex shares the idea with them.
The pieces you pick should not be on the photo that they are put.
Yeah. Pieces ambazo ziko pembeni ndo zinachukuliwa, sio za
kukubali.
Salmini, subiri niongee nao.
Umeshika hiyo point? Haya. Ongea na Alex.
Alex njoo. Picha yako kutoka uziwili, ila muoneshe hivi pisi ambavyo hamvihitaji.
Hizi ambazo tunazihitaji.
Hizi sisi hatuzihitaji. Hizi ni za kwenu nyie.
Sikiliza.
Namsikiliza.
Umenielewa?
Sasa nishasikia ombi lako. Ushasikia? Anataka tutoe mtu mmoja hapa aende kula aone aangalie vitu ambavyo tunahitaji na wao waje huku angalie vitu ambavyo tunahitaji. Alafu sisi ndio tutaamua tutawapa ama tutawapa ama tutawapa vingapi na watatupa vingapi.
Sawa sawa.
Sasa
Je, tukiendelea hivi bila kuwadanganya.
Yaani vile vyote ndio mnahitaji pale.
hapo unajua Ile East Africa, Mungu wa East Africa mpaka sasa hivi hamna. Tunabaki kwanza washindani.
Kweli.
Tunatia kwenye nchi yetu ushindani kuliko kufanya kazi.
Kweli, kweli.
Nyie pale bila kudanganya, sio kwamba na wanatukana maneno. Hamjafika kwenye mahali sisi tumefikia, tunakosa sasa vitu vidogo sana. Picha yetu ikamiliki. Endapo pakuwa ushirikiano wa kina, ile picha yenu tunaweza tukamalizia na pasionekane nani mshindi kuliko mwingine. Tumetoka draw.
Kweli.
Na hakuna mtu atakuwa mtumishi wa mwenzie.
Kweli.
Okay?
Yeah. Mimi sina tatizo, ni ila tu.
Tuache ushindani.
Sawa, mimi sina tatizo kabisa. Mimi niko sawa.
Si ni ile tu kidogo watu wako wengine wameninyima ile trust.
Inabidi sasa mwende kidemokrasia, mchague nani anakubali nani anakubali. Kila kitu ambacho
Hiyo ni wazo kwa hiyo mnaweza
Mtu mmoja. One person.
Ah, yeah, one person.
Nishamwambia.
Sawa, sawa, acha sasa tu.
Na issue nyingine ni kwamba sio piece ambazo tayari tushazipanga.
The pieces that you have The pieces that are remaining, but the pieces that
ziko pembeni. sababu hizi mimi najua kama nyinyi mnazihitaji.
Yeah.
Don't put. Don't pick. You pick the pieces that are left.
Okay.
Nasikia?
Sawa. Yeah.
Uko tayari?
Ngoja kwanza. Pieces zote zimebaki pale zenye mnatumia.
Sasa tunatumia picha yetu iko tayari. Tunawapa hizi zenye hatujatumia.
Hizo ndo hamjatumia.
Bi maana mnazihitaji.
Pieces zote hizo ndo hamjatumia.
Wacha nikuulize swali. Watifu unaniambia tu haya maneno yote kukamilisha kazi yenu alafu tuoshe nguo.
Hapana, mimi sijasema hivyo.
Ngoja nikuja nielewa. Yani chenye najaribu kumaanisha ikiwa ni siasa tu, labda unajaribu tu siasa ndio uweze kukamilisha picha yenu.
Mimi sio hivyo. Mimi ni mtu wa
Mimi nataka nikuamini.
Game ya opportunity. You choose the clever one ambaye anajua kabisa pieces zenu zina miss. We choose ours. Anaenda pale anaangalia pieces zina miss. Unakuja hapa anaangalia pieces zina miss.
Tuache ushindani.
One person.
Tutumike.
Mimi sitaki ushindano. Mimi kwanza kitu nataka kuwa uaminifu. Ushirikiano na uaminifu.
Okay, trust me.
Yeah. Ushirikiano na uaminifu ndio mimi nataka.
Wewe baada ya miaka kadhaa wewe mtu wa kwanza nakwambia niaminie.
But you should know the pictures are not the same.
I know, sir.
Even if I come and I look at your picture, I can't make it because I don't have the pieces for it.
Yeah.
True.
Nasikia?
True.
So what I need is the pieces for my own picture.
Ushindani mbele.
Si ushindano, ushirikiano na uaminifu. Kuna ushirikiano na kuna kosa uaminifu, lakini kukiwa na ushirikiano na uaminifu
hauwezi kumshiriki na mwenzako usimwamini. Itakuwa ni ile ya kutazamana.
Ni kama hivi, Mtu akija pale akichukua piece, achukue piece za picha yenu za nini? Sisi pale tunajua kabisa piece ambazo zina miss ni zipi na ndio tunachokihitaji. Yaani nikiangalia tu piece najua hii hapa ya kwetu, hii hapa sio.
Mwisho wa siku ile nyinyi najua mnaogopa kwa watumwa wengine.
Kweli.
Hakuna atakuwa mtumwa mwingine. Sio wote ni wamoja na tutaendelea kuwa wamoja. Hakuna mshindi.
Nakuamini.
Kwa hiyo wewe ulichokuwa wewe wanachokitaka ni nini?
Wanataka aje hivi? Naomba tungeenda tuongee na watu wote kule venye wanataka. Asikizeni bana. Wale wasome ni pawazo na nikaona na nimekia sense. Tukiweka kitu kingine nasisitiza na again and again. Tukiweka ushindani tutaishi hapa milele mpaka wiki 6 ziishe. Tukiweka ushindani.
Alafu pia
yeah.
Tu design kwanza tujue sisi hata mtu akienda kule anafuata Piece gani?
piece gani? Naam.
Hata wewe ukienda kule huwezi kujua unapaswa ulete piece gani.
Kweli, yeah.
Kwa hiyo
ni ile tu utaenda tu ujue wamefika wapi, lakini hawatakupatia vyote vya kamili kamili kwa sababu hapa bado vipisi kama 10 sijui ndio mtu atoshe. Pale vile vile.
Tuna miss. Yeah, kweli. Salmini ni genius sana.
Mtu anayejua kuchora Salmini.
Mjuaji sana. Lakini nakuamini sawa. Yeah. Nice.
Na nakuahidi kitu kimoja.
Mwache nani? Mwache Faisal aende. Ndio Salmini ni mchoraji.
Salmini. Unachelewa, unachelewesha. Sura yenu.
Subiri, subiri.
Sawa, sasa hamjapendekeza mtu.
Shapendekeza.
Hapa ni bwana mdogo.
Okay.
Waenda eh?
Tunahesabu dakika.
Sawa.
Dakika ngapi?
Dakika 3. Njoo. Dakika.
Na sisi tuko hapo tunahesabu.
Tunaweza tukabakia kwenye kampo hapa, kila mtu anarudi kwake.
Abaki hivi, baki hivi.
Okay.
Sawa.
Baki hivi.
Wewe mbona usi tumemwachia anachagua?
Oya, mwache asichukue Asichukue pesa hata moja.
Anaangalia.
Si anaangalia. Mbona fujo? Hiyo kundi na fujo sana. Hiyo kundi na fujo sana. Kuanzia na huyu Olive mna fujo. Mna fujo sana.
Ngoja rudi wewe. Wewe. Huyu mtu wenu mtoeni hapa.
Yaani mmeamua kutuma robot yani.
Wewe.
Cheki moja. Nilifeel wale wasoki nisikuwa feel. Ai, mtu afeel vibaya.
Na wenyewe Wanafunika, unaona wanafunika na kufunika. Alafu
Tulikubaliana mje tuje tugawane pisi, wewe umemtuma mtu aje apige chabo. That is cheating. Na kwa mtindo huu mama yangu vile hamfanikiwi kwa sababu vitu vyetu vyote tunavyopata. That is cheating.
Eh? Yaani mmesarenda. Wamesarenda.
Malizeni sasa, malizeni.
Hawajamaliza, hawajamaliza. Hawajamaliza.
Wewe ngoja wewe.
Nyamaza Asebi, Asebi nyamaza.
Rais.
Asebi nyamaza.
Cheki njoo. Sikubaliani na mazungumzo yako.
Nyamazeni, mtu yote asiwajibu.
Hawajui.
Wanamaliza mikao.
Watakaa mikao yote. Sana. Mungu.
Na amani tu. Kwamba lolote
Yaani pale kila mtu pale wote wajuaji wamekutana. Kila mtu anataka kushinda.
Hiyo. Si tulianza na hiyo. Hatukuwa na ushindi kwa akili. Kenya
Sisi tulikuwa tunawaza tu tumalize basi. Sasa wao pale kila mtu pale kuna Dinice pale, kuna Patrick pale, kuna Nkamba pale.
Kwanza
kuna nanilia.
Asedi na Patrick pamoja.
Za asubuhi. Alafu kuna Dinice waanza kushinda. Dinice.
Walichaguana majiant wakajua tunaenda kunyanyua miti. Kumbe tulikuwa tunahitaji akili tu.
Wametaka wenyewe hii vita kuianzisha. Sisi tulikuwa kawaida kabisa.
Tulikuwa sawa.
Tulikuwa nomo. Hebu tucheki sasa tuwadisabu akili.
Sipati picha Rukaiya.
Acheni za
Yaani hata picha zenu hamna nazo yo.
Mtapata usiku mtachapwa.
Wewe.
Pike chapati.
Eh? Mm?
Loser.
Unajua hapa hakuna best loser bwana, sio kosa kwa best loser.
Yaani kwa kwako manati ya nini?
Portugal imepeleka kikombe walipitia kwa best loser bwana.
Ukivunja mguu. Yaani kukua kwako manati ya nini?
Wanainama, wanainuka, wamekosa kitu, wanalia. Wanainama, wanainuka.
Hata msiende, msiondoke.
Msiondoke.
Tulikuwa tumepanga.
Yaani asije akafanya kitu kule ukamuiga yeye.
Angalia, usimkopi kwa sababu gani? Kina babu pia pale wanaangalia, wameondoka wakiwa bado hawajamaliza.
That no.
Unaona?
Hiyo sio sawa.
Wekundu wa Msimbazi hao. Rukia natamani kuturukia.
Where the card? Grace, nisaidie kadi.
Achuchucha. Achuchucha. Achuchucha.
So you just play from here. Cheza tu hapa. Yeah, but this place is dirty.
Sikiliza, sikiliza, ngoja niwaambie. Sikilizeni. Muite. Muite, ongea naye pembeni, ukishaongea naye pembeni. Sisi tutazikusanya hizi.
Tutunyo, mfate Tutunyo.
Ah, Tutunyo
Tutunyo. Baswa.
Wewe ongea na mwakilishi. Mwite mwakilishi wako.
Wewe Alex.
Ita, wewe muite hapo.
Tuwezi muita hapa.
Hizi ambazo sikiliza. Sikilizeni basi.
Hebu sogea hapo muite bwana.
Sikilizeni. Hizi ambazo hazina nani, hazijapata wenzie tuweke pale. Anayekuja anachagua.
Na hii iko na mwenzake. Ngoja. Ngoja hii.
Alexi, Alexi. Simama hapo bwana. Simama hapo muite mtu ongea naye mliposimama mara ya kwanza.
Wewe nenda katika.
Wewe Baswa.
Ita mwakilishi.
Kuja hapa.
Asije hapa.
Wacheni, wacheni basi. Wacha ikae. Ah, usiambie, usiambie, usiambie.
Wamesemaje?
Sasa kitu ya kwanza, hapa tunaongea biashara. Kitu ya kwanza, nisikia vibaya sana wakati mmetusoma.
Kila mmoja akili yake
Hapa hivi hakuna mtu ako na right ya kusomea mwenzake. Unasikia? Na kama mngelikuwa bingwa mshamaliza, ni kuita babu na kumwonyesha tushamaliza hii kitu yetu ndio iko ready.
Lakini nadhani hawajaniita
Ngoja nimalizie. Tunaongea kuhusu hiyo, but na kwanza najaribu kuambia kitu. Hatuna right ya kusonyea mwenzako. Tumesikia vibaya ile ufaa na uambie wenzako na tumewabeba. Unacheki? Yeah. Kitu ya pili ni sisi nataka tuongee biashara. Tumeamua pale hivyo kuna vipande, nataka tuanze kubadilishana vipande vitatu vitatu. Kuna vipande sisi tunataka na kuna vipande nyinyi mnataka. Tukishaelewana kwa hizi vipande nyinyi mnataka, tunaweza kuja mtu mmoja anakuja anachukua vipande vitatu, mtu wetu mmoja anaenda anachukua vipande vitatu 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 kwanza. Kwa sababu tujenge kwanza ile image, alafu tunajua nini imebakia. Sawa sawa, tutakubaliana ama tukubaliane?
Unajua,
Acha kushout, tunaongea na wewe.
Unaniomba kitu eti saizi unaona umuhimu wangu.
Mimi niliona umuhimu wako. Ngoja ngoja.
Sikiliza kwanza. Nimekupa promise. Nikakupa parole, sijui naweza kuambia aje kwa Kiingereza. Parole. Neno langu la au kuniamini. Na nikaonekana mwisho wa siku sina maana baada ya kukubalia kitu. Unajua hili zoezi linafanyika hapa. Kuna watu baadhi ya vichwa vyao bado viko vinafungwa. Hili zoezi ni kwa katuni jinsi unavyofikiria, lakini iko juu ya zaidi ya katuni endapo utaangalia kwa undani. Kuna neno hapa Masudi kila siku anazidi kutuambia, usifikiri ndani ya box, fikiria nje ya box.
Kweli kweli.
Kuingia kwenye box ni virahisi, ila kutoka kwenye box itakujaje? Hapa inakuwa ni ile ushirikiano. Nasikia watu wanaweza kushirikiana, washakuwa kwenye makundi mawili. Inaonekana, lakini kwenu nyie ni wagumu wa kuelewa. Sisi picha yetu pale iko kama tunamalizia. Kuna vipande kama vitatu ama vinne tunahitaji kutoka kwenu. Nyie mnahitaji vingi kutoka kwetu, sababu vipande vyenu vingi tuko navyo pale. Na tungewasaidia hata kuonesha picha nzima jinsi inavyoendelea endapo ushirikiano wenu na sisi ungekuwa mzuri. Na ile ya kusema kwamba mshindi, mimi nifikia paka kipindi nikasema hakuna mshindi kati yangu na nyinyi, ili mradi sisi tufanye nini? Kitu kimoja. Lakini pale kuna wengi walionekana wanajua kusema, wanakimbizana na kutaka kuwa washindi.
Before tuanze kufanya hivyo, ongea na watu wao, wacha watu wako wapunguze maneno. Maneno ni mabaya zaidi. Maneno moja ili laweza fanya ujenge wadui mkubwa sana na mtu. Neno moja hivi laweza fanya mkabomoa taifa. Tafadhali ongea na watu wako.
Saa hizi kosa ni la kwetu.
Sisemi kosa ni lenyu, but kenye nakuomba ni ongea na watu wako wachunge maneno yao.
Okay. So baada ya hapo,
Ukishaongea na watu wako wakishakubali kuchunga maneno yao machungu.
Mimi au
Kwa sababu mimi ninachokitaka mimi sitaki ugomvi. Mimi kenye ninachokitaka nataka tufanye kazi pamoja Ya, na tu kidogo na tu what do we call it?
na tu nataka ugomvi.
To reach targets, what do we call it? Tufikie ile kazi imefanyika. Kitu yenye na avoid na kitu yenye mimi ujaribu kuepuka na sitaki ugomvi.
Yaani saa hizi mko tayari kudili?
Mimi niko tayari, tuko tayari kudili.
So wewe peke.
Na kundi yangu niko tayari kudili.
Ni wabishi na ni wagomvi. Nenda ukaikae chini, uwaulize wako tayari kudili. Na tukienda kudili, bimaana watakuwa na deni letu endapo watakikiuka mahitaji yetu. Watakuwa na deni letu kutupa kipisi bila kutushurutisha.
Wakati naenda kuongea na kundi langu, na kuomba pia ongea na kundi lako.
Mimi kundi langu nitaongea nalo.
Ongea nalo. Hatutaki ugomvi.
Endapo utakwenda pale mkakikiuka kitu ambacho tumekidili mimi na wewe, mnanipa peace bure tena ninayoitaka mimi. Deal.
Deal. Sasa iko hivi, tumeongea nao wasee. Nilikuwa kidogo nilikuwa najaribu kutatua masuala ya ugomvi. Unajua maneno ni mabaya sana. Maneno yamefanya paka Esinda hataki tushirikiane. So wale watu kenye wanataka ushirikiano. Wanataka tukimekidili tusigairi. Penye tumemekidili tumeongea hivi. Wao wanakuja wanachukua vipande vitatu.
Lakini wasichukue venye tumepanga, wanachukua venye viko kando. Na aje na wao waende na hizo vipande vitatu. Tusaidiane hivyo. Tukishasaidiana hivyo tupange. Tukishaona kidogo bado tunahitaji vingine tena tuwaite. Hivyo hivyo ndio tunaenda kufanya.
Tukiwa tujisikii
Yeah.
Ubadilisha mawazo, mtatupa PS bila sharti yote na tunachagua ni tunayoitaka. Akanambia anaenda kuongea na timu lake, ikikubali hicho kitu tuna deal.
Kwamba tuchukue bila kutuletea bila
endapo watakekeuka kitu ambacho tunakiongea. Kama gisi mwanzo alikekeuka pale. Hivi sasa tunachukua piece bila kutushurutisha yoyote, tunachukua tunayoitaka sababu wamekekeuka madili. Akaongea kwanza na timu yake, ikikubali
tunaweza tukafanya hivyo. Itakuwa wamekubali mkataba.
That's a good deal. They come in the way we want them to come.
Nasikia.
The problem is if then you give them like a rule. If they break that rule of do whatever they did like the other time, we're going to take pieces there.
Ila wao ndo wameanza wametusaliti hapa.
without
Sasa wewe ukishaga kupata yeye anakuongezeaga
whatever piece we want, we're going to take it.
Mimi sijalipiza. Mimi nimewaambia kwamba zoezi zetu ni
The other thing, they should form one picture. Because the pieces we are taking are not on the picture. They have different pictures around.
Yeah.
So you see that?
Yeah.
They may have different pictures with our thing, but they let them form a picture like what we have formed here. One like this.
And the rest,
this is the official picture.
Yeah. The rest,
no grounds there. The rest we can pick.
Yeah.
Nasikia? Because now they make small small pictures.
Yeah, wanaweza kutengeneza picha ndogo ndogo zote tukaona zimepangwa. Alafu hizo za pembeni si hatuzioni. Watatuambia zimepangwa, zimepangwa, zimepangwa. Then wanakuja huko wanachukua what next.
Kama wanataka pieces zao ambazo hawavitumii vyote waviweke pembeni.
Ndio msemo wao.
Na sisi za kwetu tutaviweka huko.
Tatizo lao hawana zenye wanatumia na zenye watumii.
Ndio hivyo, ndio tatizo lao.
Unaona? Sasa mimi nimempa ofa nyingine, namwambia endapo ataacha ushindani tutumike kwa pamoja na kule tutawasaidia, tutamaliza sote kwa pamoja. Hiyo ofa nimekuwa nimemwambia aende kuongea na watu wake.
Nani leader wa hii group?
Huyu ndio mwakilishi.
Nenda kawa nanripa wanaongea nini?
Karekezi. Hii ni camp diverse. Pour le moment, on peut parler.
Ça. On peut.
Wewe vipi mbona unataka kuchukua?
C'est comme ça. Uko tayari? Okay. Mimi niko tayari. Safi. Mimi niko na saa 2 niko tayari.
Mshakubaliana? Mshakubaliana?
Mi kambi langu liko tayari kwa kila dakika.
Mshaweka vitu zenyu kando zenye tutachagua.
Mi kambi langu liko tayari kila wakati. Ni nyie hapo. Lakini ukumbuke nilikupa kitu kimoja off. Umeuliza kambi yako ikakubali.
Wako sawa.
Endapo watakikiuka mahitaji yetu, wanatupa peace bila kutupa sharti lolote.
Sasa tushaeka kando zenye mnakuja kuchagua. Sawa sawa.
Alafu mnazipanga.
Haina tatizo. Tushaziweka kando. Na wanakutana hapa.
Salmin, chukua pisi ambazo hatuzihitaji.
Yeye anajua kenye anafanya. Wewe chukua kenye unataka.
Hiyo kubwa achana, hiyo kubwa baki iache.
Hata idea tena kwenye vitu hivi. Sasa wao ushaka.
Hizo anazijua.
Tunakuja kuchagua sisi.
Njoo, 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 njoo. Njoo. Njoo, njoo, Salmin njoo.
Tunakuja kuchagua.
Salmin njoo. Njoo, njoo, njoo.
Njoo, njoo hapa. Msheka kando pisi anachagua. Zote mzieke kando ni yeye anachagua. Hizo tatu, sawa sawa. Mwekeni kando zote.
Sisi tuko tayari.
Nenda ukazichagua, sisi tumeziweka kando.
Kumbuke lakini.
Haina shida. Ndio hizo tumeziweka kando. Hizo ndio hatutumii.
Oliver, sogea nyuma kidogo.
Wacha angalia, wacha angalia. Sawa.
Sisi tumepewa.
Sawa, achana na.
Tunachokikupa wewe ni cha kwetu sisi.
Sasa tunataka tukuonyeshe mchoro wetu.
Haiwezekani, hizi sio zote.
Sio zote. Ndio tuko nazo basi.
Labda mkitugeza kwenu mnaweza
Basi tupeni zote, katupeni za kwenu zote na sisi tuwapeni hizo zote.
Hapo itakiwa mweke zote.
Ni zote hizo hapo. Wala labda kuna zingine ambazo mnajua tuko nazo.
Oya.
Mruhusuni wewe aje asije na pisi yoyote na mimi natoka.
Nenda.
Kwa nini?
Natoka bila pisi, sawa?
Mtakuwa mmevunja agano.
Basi acha, acha.
Kwa nini mmevunja makubaliano?
Naondoka kama nilivyo. Oya, aondoke kama alivyo.
Sasa
Sikiza. Njoo. Hii picha hamna. Kuna sheet tu kivuli kimoja na ndio maana sijachukua na ndio maana nimwambia tunataka picha zote tunazotaka.
Tuache tu.
Ndio.
Acha wanajipa pressure.
Wanapiga makofi wanataka mlose focus. Wanataka mlose. Just keep quiet.
They have nothing. Hii si mchoro yetu. They have nothing. They have nothing.
Hii alijitolea tu bali nani kalekezi.
Sisi tuendelee.
Tunaweza kutoka Alex.
Kalekezi aliyechora ule.
Nimewaambia ni machita siku zote. Shawaambia ni machita, ni machita. Walitaka tufunue tuwaone hicho. Sasa ndio hivyo.
You know what?
Yaani ukisikia
We all do. We have failed. We go and say.
Hivyo.
Because you can't play such.
Hapo hakuna faida yoyote.
We have failed.
Wewe umemwona Alex wako? Wamefika pale wanapongezana. Chita. Msaliti ni msaliti tu siku zote. Haya, wanaona
Wewe tunakubaliana
Let us cover this. We say the negotiations.
Mnaona sisi tulivyojishusha kwanza Irene mpaka sasa unaona tulivyojishusha. Ina maana sisi tumetoa na zile zenye michoro. Unaona? Wenzetu wanatutoa makaratasi tu.
Ziliko blanks zote.
No, kama piece tatu zilikuwa zina mchoro lakini zote na
Lakini unaona kuna kenye kinafaa.
Hamna inachotufaa kwetu.
Moja tu. Ile kona ya hapo ya blank ni hapo. Ile kona ya hapo.
Ya blank.
Yeah. The only one.
Basi, it's only one piece that was there.
Sasa unaficha
tusiongee, tusilaumu.
Kesho tupo sawa.
Yaani wale wangefanya kitu kimoja usemaje? Jamani, sisi tunaomba mtugee hiki hiki na hiki, si ndio? Alafu na sisi tuwaambie sisi tunaomba hiki hiki na hiki. Basi ni vitu vya kuelewana tu.
Maybe walificha, labda walificha.
Okay, yeah. Let allow this man aongee na mwakilishi wa kule. Akishaongea na mwakilishi wa kule, kwa nini mmeficha wakati tulikuwa tumekubaliana? Sasa wewe hapo utajiongeza kuendelea kumuuliza.
Sawa Budas.
Basi wewe nenda ongea naye. Nenda. Sisi tukuruhusu.
Nataka msaidizi yote.
Wewe nenda na wewe na msaidizi wake.
Mwakilishi, tumeamua umoja na upendo. Hakuna utengamano. Manake mtalala nje. Tafadhali naongea na mwakilishi, si wewe, najua uko na hot tempered, so tulia. Tukishamalizana na huyu.
No, tuko wawili. Mmekuja wawili, tuko wawili.
Uko hot tempered. Tunahitaji mtu mwingine.
Tunabadilisha kwanza.
We have seen. Mimi mwenyewe nishaona, nisha discover. Wacha nikwambie kitu moja. Shida yangu ni nini? Si tuliongea tukaelewana. What happened? Nini ili happen?
Endapo utakikiuka utafanya nini?
Mimi ndio nilikiuka, what happened?
Nani
Huyu ndiye alishout akasema asikuje na kadi hata moja.
Yeah. Ngoja, imeanzia huku.
Nilisema nisikuje na kadi hata moja.
Wewe mtu ambaye mmetuma anajua kadi zetu tuko nazo. Anajua vipisi tuko navyo. Mpaka afikie kusema kwamba hivi havienei, bi maana anajua vile tuko navyo eti. Malikikuwa ni nani?
Nani huyo?
Kumbe ambaye mlimtuma mjui.
Wewe tulielewana. Kuelewana sisi tukasimama kando, wao wakaenda kuchagua.
Poa, tunataka tuongee.
Wakati
Haina haja ya kuongea iliyopita. Lakini kama mtabadilisha msemaji tuko tayari kuongea.
Sema na huyu basi. Sema na huyo.
Mahitaji yenu.
Faiza.
Faiza njoo.
Mshaamua mmesema mpaka saa 12 mko tayari kukaa nje. Poa, fine.
Nani amesema hivyo basi?
Kwambieni huko. Sisi vipi ama nyie vipi?
Vipi vipi sasa ndio tunataka tujue kutoka kwenu.
Nyie ndio mnatuita.
Mimi si mmeniita au?
Walikuita ni mtu wako kambi yako.
Kwamba tubadilishe mzungumzaji. Sawa, asili ya Alex.
Okay.
Kwa mimi nimekuita wewe au kama wewe unaona
Aha, sasa sikiza, point ya msingi ni hivi. Kule kuna baadhi ya nani makaratasi hayapo.
Hilo tunalijua.
Sikiliza.
Tunalijua.
Ngoja niache nimalizie.
Msikilize.
Kule kuna makaratasi ambayo hatuna. Na ndio maana tukasema tubadilishane 3 pieces kutoka kwenu na kwetu sisi. Nyie mje kuchukua tatu kutoka kwetu na sisi tuchukue tatu kutoka kwenu. Mimi nimekuja hapo kuna yani zote ambazo tunataka hamna. Zote ambazo mahitaji yetu yapo hamna. Umeshanielewa? Kwa hiyo inamaanisha kuna mambo haya mawili. Either mmeficha, kama sio kuficha Basi wale kule hawajaleta nani ambazo zimekamilika. Sasa sikiliza, pointi yangu ya msingi ni moja. Nataka kujua kwanza, mmeficha au hamjaficha?
Unakuja kutuuliza.
Tulia, tulia. No, no, no.
Mimi nimeuliza, nataka Nimeuliza kwanza swali.
Umetoa maelezo kwa sababu ulikuwa kule. Kwa sababu ulikuwa kule.
Nimeuliza swali.
Yeah, listen.
Ngoja, ngoja wajibu.
Umetoa maelezo kwa sababu ulikuwa kule. Then natoa maelezo kwa sababu ulikuwa huko. Natoa maelezo kwa sababu nilikuwa kule.
Nipe kwanza jibu kwanza.
No, just Siwezi kujibu swali hili.
Hawezi kukujibu bado hajakwambia. Inabidi kwanza usikie kwanza.
Alafu ndo atajibu.
No. Naweza nikajibu au nisijibu pia.
Mimi nitalijibu hilo swali.
Utalijibu. Okay, mimi sitojibu hilo swali. Nimeenda kule. Sisi picha yetu of course tunajua pieces ambazo sisi tunazitaka. Tunajua pieces ambazo tunafanya tunazitaka. Nilivyoenda pale nilikuwa nataka nizichukue hizo pieces kwa sababu kama mngekuwa mmeziweka zote ambazo sisi tunazitaka, then ningefika pale ningeziona ambazo mimi nazitaka. Sikuikuta hata moja.
Ni maenti.
Na wewe ulikuta kule ya kwetu.
Unavyopanga kumkomoa mwenzio basi tegemea na watakukomoa vile vile.
Hiyo sio issue.
Jibu langu hilo.
Hiyo sio issue sasa.
Sikizeni, sikizeni,
Kwa hiyo nyinyi mpaka sasa hivi mmewaza
Endapo mtataka twende sawa sawa.
sikizeni, tulieni basi.
Tumeenda muda mwingi.
Tulieni, mbona mnaongea na mikono, mtakuja kutupiga bure.
Muda mwingi tumejitahidi kuwa kimoja, lakini kando lenu inaonyesha kwamba hataki ushirikiano.
Wekeni mikono chini. Sasa sikilizeni niwaambie kitu kimoja.
Tunataka kuwa tushirikiane au la.
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Sikiliza niwaambie kitu kimoja. Kitu ambacho mimi nakijua ni nyinyi mmeficha ya zile pepa.
Vile vile na nyinyi mmeficha.
Sisi hatujaficha. Sisi mchezo wote uko pale.
Empty.
Sisi tumeweka mchezo wote uko pale.
Ni wrong. Usitaki kujitetea. Na si vile vile tunaweza kujitetea.
Hatujawahi kuwa waongo. Sikiza, hatujawahi kuwa waongo tangia tumezaliwa. Ni hivi.
Basi leo ni mmeanza sasa. Alafu mkianzaga mnaanzaga vibaya. Hii leo imeanza.
Sasa sikiliza. Kitu kikubwa. Sikiliza. Kitu kikubwa na cha msingi. Kaeni ongeeni, jifikirieni.
Sisi tumeshaongea na tumemaliza.
Msikilize.
Hamjaongea lolote.
Msikilize.
Kitu kikubwa, ongeeni na jifikirieni. Maana sisi ndio tuliwaita kufanya hiyo deal. Mshanielewa? Tulivyoita kufanya hiyo deal, hatuwezi kuficha karata. Na sio karata, hatuwezi kuficha hizo karatasi. Unaelewa kitu ambacho naambieni? Kwa hiyo kitu kikubwa na cha msingi, toeni karata mlizozificha. Mshanielewa? Kisha tutabadilishana 3 pieces 3 pieces. Kwa kumchagua mtu kutoka kwenu kuja kule kuchagua na sisi kutoka kwetu kuja kule kuchagua.
Ni ombi ni kulazimisha.
Ah, ngoja, kwani
Sikiliza, hatuwezi kufanya ombi. Hii negotiate.
Naomba ni ombi ni kulazimisha.
Sikiliza ni hivi.
Hatuongei.
Basi ondoka. Na sisi hatuongei. Ngoja. Sio ombi, tutafanyaje ombi? Hatuwezi kufanya ombi.
Na sisi tumlazimishi mtu.
Nini kwako?
Sio hatumlazimishi mtu. Hawezi kutuambia toweni, unatulazimisha. Hatulazimishi mtu. Si hatuna pressure hata moja.
Adu hivi. We, kaa chini. Faisal, kaeni chini.
Wewe pale pana mmoja wa kwenu na huku mmoja, wacheni waongee wale kwa tuone.
Acha tuone kama watasikizana. Tumalize hii crap mara moja.
Wacheni hao.
Kaeni chini na tuone kama watasikizana.
Hawezi kutuambia toweni, bi maana unatulazimisha tutoe, unatuwekesha.
Hii stuff idai mara moja.
Fikianeni nyinyi hapo mwafaka tumalize jamani.
Nimeshaamua kusema saa 12 saa 2 sasa mimi naongezea na mimi masaa yangu.
Unaona eh?
Hadi kiwango kinawaka.
Don't give up. Don't give in easily. Sawa? Don't give up. Don't give in easily. Wakati mna negotiate, lazima mmoja atafanikiwa. Mnalijua hilo? Yaani ikiwa mna negotiate, yani you have to be very smart. Na mkinegotiate ukamwezesha mwenzio akimaliza umeumia. 3 days. Na hii timu ambayo watakuwa ni making na maqueen hawana haja ya kufanya mazoezi asubuhi. Wanaweza wakalala mpaka saa 2, saa 3. Sawa? Ronald, what I'm saying is the winners, they don't have to wake up in the morning for exercising. They can sleep. Take your time, sleep. Sawa, you are the kings and queens, the winners. Sawa, you wake up in the morning around 2, I mean around 8, sorry, 8. Where is tea? Sawa, they should bring you tea. They should cook for you. At the same time, zile kazi zetu nyingine zile za zinatakiwa zifanyike zitakuwa zinafanyika. Kwa hiyo mimi nitakachokuwa nafanya, kwa kuwa mmepata, kwa kuwa kipindi hiki mtakuwa mko kwenye mkwamo wa kisiasa, maana yake mtakuwa hampiki, si ndio? Mimi nitajitolea kuwa nitakuwa naleta leta misaada hapa once in a while. Sawa, I'll try my level best to assist you with anything small to eat. Anything small to eat. I don't know if I should be called Red Cross or anything.
UN, yeah, I am the UN. And by the way, hii msipomaliza, sawa, sio kwamba watu hawatolala, itakaa vile vile. Itakaa vile vile, tutalala. Sawa? Tutalala leo tu, of course kwenye usiku eviction iko pale pale kama kawaida, tutalala, sawa, kwa sababu battle haijamalizika. Kwa hiyo tutalala, asubuhi tukiamka tutaendelea. Ikijitolea timu ikakubali kusema kwamba I give up, take all the pieces and it's okay. Lakini ikae ikijua kwamba for 3 days itakuwa ni watumwa. Sawa? Sasa UN imeleta msaada. UN imeleta msaada. Na timu ya huku UN imeleta msaada. Sawa? UN inaondoka. Sawa? Nikipata donors usiku. Sawa? If I get donors this evening, I'll see if I can bring you anything. Sawa? And you have to be thankful for whatever I bring you, no matter how small that thing will be. I mean, you should be, yani, you should be grateful. Sawa? At the same time, 3 people are going home tonight. But do not give up, do not give in easily. UN inaondoka jamani.
Bye. God bless UN.
Long live UN.
Tulivyoiona imekosewa kidogo.
Sawa.
Si vipande sio vile.
Vipande vyote vimeletwa. Vipande vyote vimeletwa. Kuna vipande vya
sisi sio, yani kama ile iliyovuka huko ile mwanzoni hiyo.
Ipi ya mwanzoni uliona wapi?
Asante kwa msaada.
UN atagoma, atakuwa aleti vitu hapa. Hey. Sijui jioni mngependa kula nini? Chochote nachojisikia.
Kazi tu kama hapa kazi tu. Mpaka nikiona.
Ice cream. Ha!
Tuko 14.